Rais wa chama cha Jangwani, yani nawazungumzia wana Young Africans, ambaye si mwingine ni Engineer Hersi Saidi. Kamel huyu ni mtu mmoja matata na mtu ambaye makini sana haswa kwa klabu ya Young Africans. Licha ya kuwa amepita kwenye virabu mbalimbali hapa Afrika, Engineer Hersi ni mtu mwenye hekima kubwa sana na tumeona nafasi yake kwa klabu ya Young Africans hasa kwa kipindi hiki ambacho Feisal Salum Abdallah amekuwa ametaka na kuonyesha moyo mzuri wa kutaka kurejea klabuni Young Africans. Ikumbuke kwamba Feisal Salum Abdallah kuondoka kwake Yanga kulizua mabifu makubwa sana baina ya mashabiki pamoja na baadhi ya viongozi wa timu hiyo, lakini kwa sababu Feisal ameyatambua makosa yake na kujirudi nyuma na kuomba radhi, sasa tunaona mengi yametajwa na kuzungumzwa kwamba Fei anataka kurejea Young Africans ili apate spotlight. Yani unajua timu mbili za hapa nchini Tanzania zenye hamasa kubwa sana ambazo ni Young Africans pamoja na Simba zimekuwa ni timu ambazo zimewatoa washabiki wakubwa, lakini wachezaji pia wakubwa na wazungumzaji wakubwa. Ikitokea umepata nafasi katika timu hizo mbili, basi utakuwa ni rahisi wa wewe kuweza kupiga hatua moja kwenda hatua nyingine. Ukitazama wachezaji kama wakina Samatta, wakina Thomas Ulimwengu na wengineo wote ambao hatua zao kimpira na kimafanikio ya kimichezo na kisoka yamekuwa ni makubwa sana, basi yamepitia kwenye klabu hizi mbili za Simba pamoja na Yanga. Na hivyo basi Feisal baada ya kuona kule Azam hakuna spotlight kubwa, basi huenda asipate hatua zile ambazo zipo kwenye malengo yake, na ndio maana amekubali kujishusha na kuomba radhi Young Africans, ikiwezekana aweze kurejea klabuni hapo. Na tunaona swala hili halina mpinzani kwa asilimia 50 kwa 50, ni swala ambalo halina shida, lishawekwa sawa, na tutarajie basi kwa namna yoyote huenda Feisal Salum Abdallah tukamuona tena klabuni Young Africans akirindima kukipiga na kina Clatous Chama, bila kusahau Dube ambaye alitoka naye klabu moja ya Azam FC.